Boss kwema?
Kwema kaka.
Asante. Nanili mahindi shilingi ngapi hapo?
Mahindi jero jero tu hapa baza.
Yana sukari kweli au ndo mahindi ambayo?
Yaani haya uhakika kabisa mwanangu, wewe unaona kabisa hii ndi jenyewe hili kabisa yametoka Kigoma.
Kigoma.
Leo leo.
Napenda sifa. Kwa hiyo sikia, nipatie hindi shilingi ngapi?
Sisi sio haya mwanangu.
Shilingi ngapi?
Jero jero tu mwanangu.
Okay, nipatie hindi moja sasa.
Sasa mwanangu, mbona sina change sasa?
Alafu mimi sio mtoto wako bwana. Fanya change sasa afu niletee pesa.
Ngoja nifuate change hapo faster na.
Basi ndio nafuata change na mimi nakuta na kuuzia mdogo mdogo.
Niangalizie hapo chap chap.
Haina shida wai.
Chambua.
Eh?
Habari bana za siku.
Salama kwema.
Safi tu mwanangu. Kwa mwanangu tulivyotukua kule kwenye mishemishe wewe mwenzetu kajiongeza kabisa yani. Mwanangu kwenye biashara hapa naingiza ingiza hela zako nini?
Kajiongeza kivipi?
Shilingi ngapi unauza?
500 500.
Hebu nifungie mawili.
Mawili.
Funga mawili hapo.
Haina shida.
Huo mwanangu umepambana aisee.
We sio lazima nikufungie we hata hivi hivi tu.
Huo ndo wanaume. Wanaume wanahitaji.
We si wa kiume. Wa kiume ni kukaza.
Haina shida. Sasa unasikia?
Eh?
Fresh bana, mimi ngoja niwahi kwa wifi.
Hela.
Hela gani wakati sina kudai kipindi kile sina.
Sasa mwanangu masuala kunidai na kwa biashara tu mwanangu inaingilia na vipi?
Wewe sikia bwana. Mwanangu mimi kipindi kile nakukopesha hela tuliachana tu vizuri. Umekaa siku zote hizo, kumbe mwanangu umeona uje ujifungue na biashara hii.
Sio kijiwe changu wewe, mbona wewe nisikilize? Sio kijiwe changu hiki. Mimi nimekuja hapa kununua meli, sasa umekijua mimi nakutafuta change.
Mimi hilo siwezi kukuelewa. Hilo mimi siwezi kukuelewa. Wewe kikubwa wewe kata huko huko kwenye hiyo hela. Kata huko huko.
Sana kata kivipi? Basi chukua hata moja sasa.
Wewe kata huko huko bwana.
Sasa mwanangu wewe sio ya kwangu haya bwana na wewe.